Ni wazi kwamba mkutano wetu unalenga kwenda kuzungumza mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Mkutano wa kisheria ambao viongozi wa serikali za mitaa tunakutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa. Sisi tupo hapa wenye viti wa halmashauri, mamea, lakini pamoja na wakurugenzi na wawakilishi wa semi kutoka kwenye mikoa yetu, lakini wawakilishi wa serikali za mitaa kutoka kwenye ofisi zetu za ofisi za maras wa mkoa wa mikoa. Na tangu tumefika hapa, wenyeji wetu wa Zanzibar wametupokea, mambo yanaenda vizuri. Zanzibar ni mahali pazuri sana. Jumuisho yale ambayo tumeyajadili katika ngazi za chini, kwa sababu ALAT inapoanza katika ile ngazi ya chini, yapo mambo mengi ambayo tunajadili kwa ajili ya maendeleo katika maeneo yetu, lakini leo tunaangalia katika level ya taifa. Kwa hiyo tupo hapa Zanzibar kama ambavyo mkutano ule wa Arusha wa mwaka wa 2023 ulipanga kwamba mkutano wetu wa mwaka wa 24 utafanyika hapa Zanzibar. Tunakwenda kujadili mambo ambayo yapo katika mwongozo ule wa kikao chetu kama ambavyo kamati tendaji taifa imetuandalia. Lakini kwa kifupi, neno la jumla ni kwamba hii ni jumuiya ya serikali za mitaa. Jumuiya ya serikali za mitaa ni chombo chini ya serikali kuu. Kwa yote ambayo unadhani Dr. Samia Suluhu Hassan anayasimamia, anayaelekeza, ndio yale ambayo na sisi hapa tunakuja kuyatilia mkazo kama viongozi chini yake ili kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo ya kitaifa. Asante sana.
Machache kwa watu wa Mbulu.
Niseme tu Wanambulu, kwanza nawashukuru. Mimi fursa ya kuja Zanzibar nimepata kutoka kwao. Wao baada ya kunichagua kuwa diwani na baadaye waheshimiwa madiwani kuniamini kuwa mwenyekiti wao na wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi kuniamini kuwa mwenyekiti wa ALAT wa mkoa. Ndio maana leo niko hapa Zanzibar. Sijaja kwa majukumu mengine, kwa majukumu ya uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo msingi wangu umeanza kwa Wanambulu, Mbulu mji. Ninawashukuru sana Wanambulu, niendelee kuhimiza mshikamano, kuhakikisha serikali ya Dr. Samia inaendelea kupeta mbele na Dr. Samia anaendelea kupata imani kwa wananchi, na hata awamu nyingine ya 2025 Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kupewa imani kubwa na Watanzania, kwa sababu sisi wawakilishi wake tunaendelea kufanya majukumu yetu kwa level yetu. Asante sana.